Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Yes, wana Fabidigo TV, karibuni sana katika siku hii ya leo. Tena hii ni siku ambayo nakuletea habari zenye kuweza kufurahi katika habari hii ambayo ni leo ni siku ambayo Simba Football Club wanaweza kuingia au wanaingia uwanjani kucheza kombe la Mapinduzi Cup kule Zanzibar, Amani Stadi, Amaan Complex, visiwani Zanzibar. Kombe la Mapinduzi la Muungano wa Tanzania ambalo muungano wenyewe ulikuwa tarehe 26 mwezi wa 4, lakini leo sasa tunaweza kusema jana Yanga wamecheza wameshinda 4-0, na leo sasa Simba wanaingia uwanjani kucheza na mafunzo ya Zanzibar. Leo watacheza saa 2 na dakika 15 usiku masaa ya Afrika Mashariki na Kati. Okay, habari ambayo ninao leo ni habari kuhusiana na mchezaji wa Simba Football Club ambaye anaitwa Mohamed Bajaber kutua visiwani Zanzibar, katua visiwani Zanzibar na kikosi cha Simba na ni imani yangu kocha Steven Barker anaweza kuwatumia baadhi ya wachezaji wa Simba ambao hawatumiki muda mrefu kwenye ligi kuu ya Premier League ambayo ni NBC. Tunaweza kusema wachezaji hao ambao hawachezi mara kwa mara Simba Football Club ni mchezaji kama vile Mohamed Bajaber, Simfuke Daudi, kuna Nabi Kamara, kuna Mlingo Anthony, kuna Ladack Chasambi, kuna Duchu Kameti, kuna Hussein Abeli goalkeeper huyo, kuna Baraka Mwangosi mshambuliaji huyo. Hawa ni wachezaji ambao hawatumiki mara kwa mara na timu ya Simba Football Club katika michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara ambao ni NBC Premier League. Hapo ni habari ambayo tumekuletea kuhusiana na Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber bado hajaachwa na Simba na bado yupo, ndio maana aliitwa kwenye timu yake ya taifa akaenda kucheza na akacheza vizuri tu. Lakini pia Mohamed Bajaber alikuwa na majeruhi ya muda mrefu tangu asajiliwe na Simba Football Club, na Mohamed Bajaber alikuwa ni mchezaji ambaye amependa sana kuwa Simba Football Club kwa sababu ya jinsi alivyosema kwamba mara baada ya kuhitajika na Simba akulala siku ile na akaona kama yupo amefanikiwa kimaisha, yani kwamba alikuwa na ndoto ya kuchezea Simba Football Club. Huyu Mkenya Mohamed Bajaber ameonekana yupo Zanzibar akichukua mazoezi na wachezaji wenzake wa Simba Football Club, kwamba Simba bado wana imani nao, bado hawajamtema, bado hawajamwacha huyu mchezaji, japo wengi sana walikuwa naamini kwamba ameachika, lakini hajaachika. Yeah, Mohamed Bajaber ni mchezaji ambaye ni mshambuliaji winga na anacheza 11 na 10. Anaweza kucheza pia kati kama namba 10, lakini anaweza kucheza fresh tu na ni mchezaji mzuri, mshambuliaji ambaye analijua lango. Maana nakumbuka mechi moja aliingia mechi anacheza na JKT Tanzania, anaingia tu tachi yake ya kwanza akafunga goli na wanasimba walimshangilia sana. Unajua tena Mohamed Bajaber angekuwa anapangwa Simba Football Club, anaonekana ni kipenzi cha wanasimba na mashabiki wengi wanampenda sana. Kwa hiyo basi tumeleta habari hii kwamba kwa wale ambao walikuwa wanatuuliza kwamba Mohamed Bajaber labda ameenda kwa mkopo au ametolewa Simba au hayupo Simba, ni kwamba huyu jamaa bado yupo Simba, japo namba yake alikuwa anaivaa namba 17 ndiye anayevaa Chama Clatous Chama Mwamba Lusaka, lakini sasa hivi yeye amepewa namba nyingine ambayo tutakutajia kwenye clip nyingine. Kwa vile basi Mohamed Bajaber ni mchezaji wa Simba Football Club na bado yupo Simba na amesafiri na timu kwenda kule katika kombe la Muungano ambao Simba wamefika jana na leo watacheza mpira kati ya Mafunzo na wao katika uwanja wa Amani Zanzibar, na mpira utakuwa ni saa 2 na dakika 15 masaa ya Afrika Mashariki na Kati, yani kwamba saa 2 na robo usiku, yani usiku wa leo, ambapo tayari timu zitakuwa uwanjani kwa ajili ya kumenyana. Na kumbuka kwamba kombe la Muungano ni tofauti na Mapinduzi, sio kwamba ni kama Mapinduzi vile unavyokuwa unacheza kwenye timu zinakuwa kwenye makundi kwamba mtacheza michezo miwili labda mitatu, mnatafuta mshindi wa kwanza na wa pili muende robo. Hii hainaga robo, hii na nusu finali. Kwa hiyo basi maana timu zilikuwa 8, timu 4 kutoka Zanzibar, timu 4 kutoka Tanzania bara, ambazo kwa timu za Tanzania bara kuna Simba, Yanga, Na Singida Black Star na Azam. Kule kuna timu Mwembe City kama ile iliyocheza na Yanga, pia kuna Mafunzo na timu zingine ambazo ziko nne ambazo zinakutana sasa katika jinsi inavyo kuwa inakuwa inaendeshwa ili kombe linaendeshwa kwa staili moja kama lile la FA, kwamba pale ambapo nakutana na mwenzio, yani timu yoyote itakapokutana na timu nyingine, yani kwamba pale ambapo unapigwa, ukipigwa tu unatoka nje. Yani kwamba Yanga jana wamecheza, wamefungua ligi jana ya Maungano, waliposhinda magoli 4 Mwembeni, Mwembe nini imetolewa jana na Yanga wameingia katika hatua ya nusu fainali ambapo watacheza na Azam, na Azam jana wameshinda, watacheza na Azam leo. Simba Football Club wanacheza na timu hiyo ambayo inaitwa Mafunzo, ambapo mshindi yoyote atakayeshinda mchezo wa leo ndiye yule atakayeingia kwenye raundi nyingine ya ushindi ambapo wataingia nusu fainali. Kwa hiyo basi Simba Football Club wengi sana watathmini wakiwa wanaongea kwamba ni wakati wa kocha Steve Barker kuwafanya wachezaji wale ambao wachezi kuangalia upande mwingine tena, awaangalie kwamba je, wataweza kucheza, wanaweza kuhimili mizigo ya kushambuliana au kucheza katika mechi za upinzani. Wachezaji hao ambao wanatolewa maoni na wachambuzi na wanafuatiliaji wa mpira kwamba ni wachezaji kama vile Simfuko Daudi na Mohamed Bajaber, vile vile kuna mchezaji kama Nabi Kamara, kuna Mlingo Anthony, kuna Ladack Chasambi, kuna Duchu Kameta na Hussein Abeli, Baraka Mwangosi na Nyuki na wengineo. Sasa na vile pale wanahitaji kwamba labda kikosi cha leo kingeanza hivi, labda goalkeeper angekuwa namba 1, huyu goalkeeper ambaye adakagi muda wote anaitwa Hussein Abeli. Namba 1 angekuwa Hussein Abeli, namba 2 angekuwa amecheza huyu jamaa ambaye anaitwa Duchu Kameta, namba 3 Mlingo Anthony, namba 4 angecheza pale yule Dogo Mbegu, namba 5 angecheza mchezaji yeyote labda kati ya hiyo Ture ili awepo mzoefu mmoja. Namba 6 acheze labda Nabi Kamara, namba 7 acheze mchezaji huyu ambaye anaitwa Mohamed Bajaber, namba 8 acheze mchezaji mwingine yoyote yule kati ya huyu ambaye anaitwa labda nani yule Kante fresh tu. Namba 9 atacheza Mwangosi, namba 10 acheze mchezaji Morris Ibrahim Morris, namba 11 acheze mchezaji ambaye anaitwa Ladack Chasambi. Kikosi kama hiki watu wengi ndo wanahisi kama kitapangwa kwa sababu ya kwamba Yaba Simba atakuwa amepanga hiki kikosi kwa sababu ya kutaka kuwapima hao wachezaji kwamba wako vipi, kwa sababu ni wachezaji wa Simba bado, na kama ni wachezaji wa Simba inatakiwa waoneshe kiwango kwamba wanastahili kuwepo Simba. Kwa hiyo basi habari hii kama tulivyowapa, muendelee kusubscribe YouTube channel na kufuatia habari ya Fabidigo, kwa sababu tutawaletea sasa hivi highlight na matukio yanayoendelea uwanjani. Asante sana.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.